Bunge la Kaunti ya Kirinyaga limepitisha mswada wa bajeti ya shilingi bilioni 6.5 ya mwaka wa fedha wa mwaka 2023 mwaka 2024. Katika bajeti hiyo, sekta ya afya imetengewa zaidi ya shilingi milioni 246 huku ujenzi wa hospitali ya Kimbimbi na Kianyaga ukitengewa shilingi milioni 100. Katika bajeti hiyo, sekta ya elimu imetengewa shilingi milioni 48. Ujumbe kutoka bunge la Kirinyaga wameelezea matumaini yao kuwa ugavi wa pesa hizo utaleta maendeleo katika sekta mbalimbali.
Put the question that.
Mr. Speaker, that it is the high time that we don't allow the executive to manipulate, to exploit, to demeanor members of this House.
The CCs, the chief officers and directors to start now taking responsibility to ensuring there will be no rollover project in the year 2023-2024, as we have given them a clean figure.
The only fear I want to elude from them is to stop saying that we are being intimidated by the executive. We are the one who are holding the gun and the bullets. It's only to kill or to maim, so that our work can be done properly.